Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwenye chati bora za nyimbo zinazofanya vizuri nadhani ni weekly top artist ambapo zimerank. Sasa hii ni Oktoba 25 mpaka Oktoba 31. Wachezaji na wasanii ambao wanafanya vizuri, au sio? Na kingine ni kwamba inategemea na jinsi ambavyo amefanya vizuri katika nyimbo zake. Sasa mwezi uliopita, huu ni mwezi wa 11, mwezi Novemba, na leo ni Novemba 4. Sasa wametuletea hapa, Harmonize ametuwekea kupitia ukurasa wake wa Instagram nyimbo nani wasanii waliofanya vizuri, na yeye Harmonize ameweza kushika namba 1 kati ya wasanii wanaofanya vizuri katika mtandao wa Boomplay. Hii ni digital platform ambapo tunaona kuna kazi mbalimbali ambapo inasemekana kwamba huyu Diamond Platnumz pamoja na wengineo wote wanachuana. Sasa ni nani ambaye ameibuka kinara kwa wasanii wanaofanya vizuri katika mwezi wa Oktoba? Sasa namba 1 mpaka namba 5. Namba 1 ni ya kwake Harmonize ambapo yeye ndiye anayeongoza, au sio? Na tunaona hata kwenye zile rank za wiki ameonekana amefanya vizuri. Lakini pia namba 2 ni ya kwake Marioo. Marioo alikuwa namba 3. Alikuwa namba 3 katika hii chart, au sio? Na amerank na kuruka mpaka kuelekea nafasi ya pili. Lakini pia ukiachilia mbali na Marioo kushika namba 2, namba 3 ni ya kwake Diamond. Diamond alikuwa anashika namba 1. Kama unavyojua ni ngoma yake ya Komasava ilimfanya awe namba 1, lakini sasa hivi anashika namba 3. Namba 4 imeenda kwake Nandy. Namba 5 ilikuwa imeenda kwa Zuchu. Zuchu ilikuwa ameshika namba 2. Kwa hiyo hapa tunaona Harmonize ndio top scorer. Naweza kusema kwamba ni msanii ambaye ni top artist katika zile rank za wasanii maarufu waliofanya vizuri katika mtandao wa Boomplay. Kwa hiyo ni habari njema kwa mashabiki kwamba Harmonize ameweza kushika namba 1, na kama unavyojua ni kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi, au sio? Ametoa nyimbo ya Mazoea, lakini pia ukiangalia ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, lakini pia ameimba nyimbo kibao. Kwa hiyo ndio hivyo ameweza kuwaburuza kina Diamond pamoja na Zuchu. Dondosha maoni yako kisha subscribe.